Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi karibuni kumeibuka utamaduni mzuri na mila nzuri sana ya kumtetea, kumlinda na kumjengea uwezo mtoto wa kike. Lakini tunao utamaduni wetu ambao mtoto wa kiume ni baba au kiongozi wa familia. Je, serikali ina mpango gani wa kumuimarisha na kumjengea uwezo mtoto wa kiume ili awe kiongozi mzuri wa familia?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha mbunge. Swali zuri kabisa, tuna utamaduni gani wa kumjengea uwezo uwezeshaji mtoto wa kiume? Ni kweli kabisa tunatambua sasa hivi pia mtoto wa kiume tofauti na awali anakumbwa na changamoto nyingi sana zitokanazo na mmomonyoko wa maadili, anakosa malezi na makuzi bora kiasi kwamba sasa hata akija kuwa baba atashindwa kuwa baba mzuri wa kupambana na changamoto za familia. Katika hili serikali inatekeleza mpango wa malezi na makuzi ya watoto kwenye umri wa awali, ambapo hii inaenda sambamba na ujenzi wa vituo vya kulea watoto hawa kwenye ngazi ya jamii, na kule tunakuwa na watoto wa kiume na wa kike. Tuna mpango wa pili wa kuwawezesha na kuwaendeleza vijana balehe kuanzia miaka 10 mpaka 19. Sasa hapa tutajikita tu kuongezea nguvu zaidi katika uwekezaji, pengine tuje na program za kimkakati zinazojikita zaidi kwenye masuala ya watoto wa kiume. Zamani watoto walikuwa wanapelekwa jando, lakini sasa hivi tutakuwa tunapeleka jando la kisasa na miongozo yao mizuri mizuri inayosema maana ya kuwa baba, ili wanapokuwa vijana balehe wajue changamoto watakaokutana nayo huko kwenye ndoa, kwamba ndoa si mchezo, lakini itawezekana kwa sababu tumewaandaa.
Asante sana Mheshimiwa Suma Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mpango wa malezi na makuzi kwa mtoto ulishazinduliwa, sasa je, ni lini utekelezaji huu utaanza? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Suma mbunge kama ifuatavyo. Mpango huu wa malezi na makuzi ya awali ya mtoto tulishauzindua tangu mwaka 2021 unakwenda mpaka mwaka 2026. Na mojawapo ya afua zilizoko mle ni hizi za kujenga vituo hivi vya malezi na makuzi. Tayari vituo 200 vimeshajengwa kwenye maeneo mbalimbali ya jamii. Na sasa tunatafuta rasilimali na kuhamasisha jamii na wadau tuendelee kujenga kwenye maeneo ambayo yana hali mbaya zaidi. Kwa hiyo mpango huu unatekelezwa na tayari kuna watoto wako humo wanapata hizi huduma, na jamii imethibitisha kwamba kweli sasa hivi wazazi wanapata amani ya kwenda kutafuta maendeleo huku watoto wao wakiwa salama. Tutaongeza kasi hii na tutaleta taarifa kupitia kamati zetu tunavyoendelea.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge, tunashukuru sana. Tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa